Habari yako mtazamaji wa VOP TV, leo tupo katika soko la Kibanda Maiti kufuatia kwa azimio la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambapo mnada wa ndizi umetakiwa kuondoka hapa katika soko la Kibanda Maiti kuelekea katika soko la Chuini. Tumepata kuongea na waanzilishi wa soko hili na wafanya biashara wa soko hili, wametoa changamoto yao, maoni yao na ushauri wao.
Soko mnada wa kaskazini ukauze ndizi zake kwa nyanya, ndizi za Pemba zikauzwe soko la Mwana Shimoni. Sasa tukataharuki, lakini tukafurahi sisi, tukasema mnada wa Pemba hauna mahusiano na mnada soko la Kibanda Maiti, ni bora hao ndio kwende zao. Sisi wakati mnada wetu wa kaskazini tutabaki na mnada wetu. Leo tumesikia taarifa nyingine kama pia mnada huu uondoke, machungwa yaondoke, matikiti yaondoke, ndizi zote ziko kule. Hii sivyo, sivyo kabisa mheshimiwa. Hivi hili suala mnada wa Pemba ulitakiwa urudi Shimoni, mnada wa Pemba Shimoni usharudi. Mnada wa Pemba huu ni mnada ambao tuliunda sisi wenyewe wahanga wa soko la Kibanda Maiti, ni wahanga sisi wenyewe tuliojitolea kuita marafiki zetu ambao kwa ni wachuuzi wa ndizi, tukaunda mnada wetu. Kule mnada haukuundwa na jumuiya fulani, ni sisi wenyewe tu watu wachache tuliojitokeza tukishirikiana na mkurugenzi wetu Ali alikuwa la manispaa na bosi wetu Shawali, tukaunda soko hili. Leo tunasikia habari za kwenda kule, hadi maonevu si sahihi, si sahihi kabisa. Wametaka mnada wa Pemba twa Shimoni, washapewa na ushauri, wala sijatenda tuwataki sio wake kule kule mnada wao. Sisi tuwachwe na mnada wetu wa kaskazini, tuendelee kufanya biashara zetu. Wito wetu sisi kama mnada wetu wa kaskazini hapo ubakishwe kama tulivyokuwa mwanzo.
Leo hii shafikia kama kibanda maiti, mimi niondoke nende wapi? Au nende soko gani? Na soko hili kuna watu walijitolea, kuna mkurugenzi sijui na kama hivi, mkurugenzi amejitolea kwenda kununua ndizi shamba, anachukua ndizi anatuletea kibanda maiti, tunanadi ndizi mpaka soko likakuwa tayari, watu washaitika. Leo hii unaambiwa kwamba kibanda maiti uondoke, sijui ile kwa nyanya, sijui ndizi za Pemba, sijui zende wapi, sijui zende sijui wapi Shimoni, sio kujua mimi. Je, hawa watu hawa wote watu wa kibanda maiti hapa na jumuiya yake utawapeleka wapi? Watapata mahitaji wapi? Biashara itaathirika tena sana, tena sana itaathirika. Kwa sababu ukiondosha ndizi, chungwa litaondoka tafuta nyuma. Ukiondosha chungwa, embe itafata nyuma. Ukiondosha embe, nazi itafata nyuma, na mengine itafata nyuma. Itakuwa hakuna biashara, tusidanganyane. Kwa sababu watu wote watakimbia, hakuna biashara.
Mimi naitwa Mwanaidi Sefu, mfanya biashara wa ndizi Kibanda Maiti. Sisi ndizi zetu tunatoa bara tunaleta hapa, na ndizi zetu sio za mnada. Kwa hiyo sisi tunauza tu biashara kama biashara nyingine. Mwanzo tulikuwa tunauza Shimoni, tukatolewa Shimoni tukaja kutafuta sehemu hapa tukawa tunauza biashara yetu. Sasa biashara yetu sasa hivi wateja wetu wote washazoea hapa. Leo tunasikia kwamba leo ndizi za bara tena zipelekwe kule, wakati ambao sisi ndizi za bara sio za mnada, hazinadishwi. Sisi tuna wateja wetu wanakuja wananunua wanaondoka. Na ndizi zetu sisi tunauza pamoja, machungwa na ndizi tunauza sehemu moja. Sasa inakuwaje leo tunaambiwa tuondoshe hapa ndizi tupeleke Shimoni, machungwa yabaki hapa? Mtu atakuwa anajigawa vipi katika kuuza wakati biashara ni ya mtu ana biashara hiyo moja, tunauza zote kwa pamoja, machungwa na ndizi. Sisi lalamiko letu ilikuwa kama ndizi wanataka kutuondosha hapa Kibanda Maiti, ndizi za bara, basi na machungwa watupeleke wote Shimoni. Ndio hicho ndio lalamiko letu. Yaani sisi tukiondoshwa hapa, watu wa ndizi na machungwa tuondoshwe tupelekwe wote kwa pamoja Shimoni, kwa sababu hiyo ni biashara yetu sote, tunauza ndizi na machungwa, ndio biashara yetu.
Kiukweli wazo la kwamba tuondoke hapa tuende Chuini kwangu siliafiki kulingana na mazingira tulionayo. Chuini kibiashara kwanza ni mbali kwa wateja wetu, na bado tunakuwa kama tunafanyia usumbufu. Tushahama zaidi ya masoko mawili hapa. Tushafanya kazi Shimoni mara ya kwanza, tukapelekwa Jumbi mara ya pili, tukarudi Shimoni mara ya tatu, tukahamishwa, baadaye tukabakia sisi hatuna sehemu ya kupelekwa. Yaani ilifikia hatua kama wakati tunatoka Shimoni walishatenga kwamba watu waende magari ya mchanga. Magari ya mchanga kulienda watu wachache sana, wengine wote tukawa hatuna sehemu ya kufanya biashara. Ndio tukaja tukaomba hapa sisi. Sisi kama sisi tukaja tukaomba hapa ili tupate nafasi tufanye nini? Biashara. Na Mwenyezi Mungu akajalia soko likasimama mpaka hatua hii. Watu wote unaona wamekuja hapa walitufuata sisi, watu wa machungwa. Ndizi zilitufuata sisi, sijui minada gani tufuata sisi. Lakini Hatua ilivyofikia kumekaa vizuri, tunaambiwa tena tutoke. Kwetu inakuwa kidogo ngumu, hatuafiki kwa kweli kwenda.
VOP TV imeweza kufika katika uongozi wa soko la Kibanda Maiti na kuongea na msaidizi mkuu wa soko la Kibanda Maiti kutolea ufafanuzi wa swala hilo.
Swala kubwa litakuwa ni suala la minada. Agizo la serikali kama waondoke, manake ni kwamba waondoke, hakuna namna nyingine. Sisi kama uongozi wa soko hatuwezi kumzuia, lazima tutekeleze amri ya serikali kama ilivyotoka. Sote ni mashahidi, tumesikia katika vyombo vya habari na wengine tumeona. Makamu wa pili alikuwepo Chuini akaeleza kwamba ndizi kutoka Pemba zihame soko la Kibanda Maiti na badala yake ende soko la Mombasa almaarufu soko la Shimoni, na ndizi kutoka Unguja ambazo kwamba ziko Jumbi zihame ziende soko la Chuini. Hayo ni maagizo, sisi hatuwezi kuyapinga. Ninavyojua mimi na nilivyoona kwamba hayo ni maagizo ya serikali, hatuwezi kuyapinga, na sisi kama uongozi tunayasimamia hayo. Mimi mwenyewe nimetoka nikawafuata. Agizo lilivyo, wa madalali wote hasa wa ndizi waende kwa mkuu wa mkoa saa 8. Agizo lile nilitoa na nikenda nikawaambia. Matokezo yake kwa mkuu wa mkoa alikuwa na mkuu wa soko peke yake, hakuna dalali hata mmoja aliyokwenda. Sasa hii peke yake ni kitu gani? Kama mkuu wa mkoa ametoa agizo, baadaye hawakwenda. Sasa analalamika nini? Wanacholalamikia nini? Njoni tukae tuzungumze, kwa sababu hakuna lisizungumzika isipokuwa mauti, lakini hawakwenda. Sasa agizo limekuja waondoke. Kwa nini waondoke? Soko lile limejengwa kwa gharama, lile Mombasa Ushimoni. Hasa lile soko lazima liingize. Ili liweze kuingiza, papelekwe mnada. Maana mnada ndio watu watakapokwenda. Vinginevyo kama hapana mnada pale, hapana biashara. Wewe ndio mwandishi hapa, unaweza ukaenda pale ukakuta watu wamelala wanakoroma, ndio yuko kwenye biashara. Hata huo mnada wa ndizi nao nguvu zake ni kuanzia pale saa 10 za usiku. Ikifika saa 2 saa 3 amekwisha, hamna.
Mtazamaji wa VOP TV, nadhani umewasikia waanzilishi wa soko hili na wafanya biashara wa soko hili. Pia umeweza kumsikia msaidizi wa soko hili kutolea ufafanuzi wa swala hilo ambalo limetokea. Ulikuwa nami mtangazaji wako Hadija Ali wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.